Maana sasa mimi nashindwa kuelewa. Ni uvumilivu pia umesababisha maiki au imekuwaje? Mangungu kumtetea ni kazi. Wale waliozungumza jana ndio viongozi wa Simba. Kiukweli. Mangungu utamtetea mpaka lini? Leo anaongea hivi, kesho kunatokea vingine. Kama yeye ni mwenyekiti wa Simba ndio kiongozi, kwa nini jana asipewe maiki? Yaani katiba ya Simba alituambia haiwatambui wale kama viongozi, inamtambua yeye kama mwenyekiti. Kwa nini yeye hakupewa maiki akaongea? Kwa hiyo kumtetea Mangungu mimi kwa kweli nimechoka na avumilie litakalotokea ndio hilo hilo.
Sasa Mchome, kuna uchaguzi vipi? Unaenda tena kumtetea Mangungu?
Mimi ninavyofahamu utawala wa Mangungu hujaisha. Kwa mimi nadhani unaisha mwisho wa msimu huu, msimu wa 26 27, yani mwakani ndio kuna uchaguzi. Kwa mimi ninavyofahamu, I don't know wenzangu mnafahamu. Kwa hiyo nadhani Mangungu tunaye, na alisema ukiwa mvumilivu unadhalilika, mara achagua.
Kuna watu niliwasikia walikuwa wanasema ya kwamba yale maneno ya Haji Sunday Manara mara 10 mfululizo Yanga bingwa, ni dhahiri huenda yakaanza kujionyesha na dalili huwa zinaanza kujionyesha.
Yeah.
Wamemaliza mlongo wa kwanza msimu ujao kwa Yanga hii ambavyo ninavyoiona.
Na nilivyosikia kikao alichokaa jana, mwambia Mangoba Ng'iti Yanga waliambia hivi vikombe vitano tumevifuta, tunaanza moja.
Na Nimeviona wakati wakitambulishwa
Yaani wakimaliza pale na kuvifungia store havitoki tena, wanaenda kutafuta kombe mpya la kwanza,
ambao
wanaenda kukamilisha makombe ya ligi kuu matano tena, yaani misimu mitano wanaanza tena target mpya. Target ya kwanza ya miaka 5 wamemaliza, wana target ya miaka 5 ya pili. Kwa hiyo kwangu mimi I don't know si ni wazungumziaje, lakini wana deserve kuwa hivyo kwa sababu unaona hata uwekezaji wao ni mkubwa. Pamoja sana.